Tatu nyingi mbili.
Bwana Massanza, pole kwa matokeo.
Asante sana, tushapo.
Nimeona wakati tunapita hapa Ally Kamwe ametoa ishara fulani ya uso kama ukukejeli hivi kwa kile ambacho umepatikana leo.
Ameshinda. Mtu akishinda lazima aoneshe furaha yake, na kwa bahati mbaya sisi tumepoteza mchezo leo. Si matokeo tuliyotaka, lakini tumepoteza dhidi ya nani? Tumepoteza dhidi ya timu bora, na kiukweli kabisa mechi ya leo haikuwa ngumu. Haikuwa ngumu.
Haikuwa mechi haikuwa ngumu, mmepoteza mabao matatu.
Ukiangalia namna ambavyo tumepoteza magoli yote, unaona kulikuwa na individual mistakes zilizofanywa na mchezaji, lakini kama timu unaona kabisa timu ilikuwa inacheza kitimu. Timu yetu imepambana sana leo, wachezaji wamecheza kama timu. Kwa hiyo imetukosti ni individual mistake, makosa ya mtu binafsi, ya mchezaji binafsi yametugharimu. Hata kocha nimemsikia analisema hilo, lakini pia tumefungwa kwa individual brilliance. Uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ndio umeamua matokeo. Ukiangalia matokeo ambayo magoli ambayo amefunga Aziz Ki, goli ambayo amefunga hata Joseph Guede, ni uwezo binafsi wa mchezaji. Ndio maana nikasema mechi haikuwa ngumu kwa sababu hatujafungwa na Yanga wakiwa katika wanacheza kama timu kwamba ndio wameshambulia wamepata matokeo. Tumefungwa kutokana na makosa ambayo amefanya mchezaji wetu hasa ya kujirudia rudia yakaikosti timu, lakini pia tumefungwa kwa sababu ubora wa wachezaji ambao wamepata magoli hayo kutoka Yanga, na ndio football. Mwisho wa siku tunakubali tumepoteza kihalali, tutajipanga kwa ajili ya michezo inayofuata.
Lakini kwa maana nyingine unasema Yanga hawatishi. Yaani maneno yako kama yanawakataa Yanga kwamba sio kwamba wanatisha sana.
Sijasema kwamba hawatishi au wanatisha. Mambo ya kutisha au kutokutisha ni mambo ya vinyago hayo. Kinyago ndio kinatisha. Lakini kwa ujumla game haikuwa ngumu kwa maana ya timu kama timu. Uchezaji wetu namna walikuwa wanacheza kama timu walipambana vizuri, lakini narudi pale pale. Makosa ya mchezaji mmoja mmoja ndio yametugharimu. Lakini pia na ubora wa mchezaji mmoja mmoja ndio umesababisha Yanga mpata matokeo. Ukitazama fomu ya Yanga haikuwa katika fomu nzuri leo, huo ndio ukweli, si namna ambavyo wanachezaga kitimu, na tungeweza kugundua hilo mapema tukafanyia kazi, pengine matokeo yangekuwa tofauti na haya. Lakini ndio hivyo, football inapotokea matokeo mmepoteza, mnapata cha kujifunza. Kwa hiyo tumepata cha kujifunza na mwalimu anaenda kufanyia kazi.
Massanza, kwa namna pointi zilivyo pale kwenye msimamo, bado mna nafasi kabisa ya kuingia top 4.
Bado.
Nini malengo yenu hasa kuelekea mapambano ya kuingia top 4?
Hii ni ajenda namba 2. Bahati mbaya ajenda namba 2 imefeli, lakini tuna ajenda 8 zimebaki za kwenda kumalizia. Kwa hiyo tunaenda kujipanga vizuri tena kuhakikisha kwamba ajenda hizi zina bado tuna kazi ya kufanya ya kuhakikisha kwamba tunakaa vizuri, na umesema vizuri hapo. Nafasi bado inaturuhusu ya kuperform na kupata matokeo na kumaliza katika malengo yetu msimu huu.
Neno la mwisho sasa kwa Singida Fountain Gate.
Niwape pole mashabiki, haya si matokeo mazuri, lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu tumepata la kujifunza, tunaenda kufanyia kazi, wataona mabadiliko makubwa sana hasa kwenye mechi zinazofuata. Chukuchuku amenitumia message, ameniambia kaka zinafika 5 leo, nikamwambia sio kwa Singida, na sio mimi nikiwa msemaji wa Singida siwezi kufunga goli 5. Asante sana.